Una ujasiri mwingi, kelele nyingi, lakini kwa nini unakuwa na uoga wa sindano?
Sijui kwa nini mimi yani naogopa sana vitu vyenye ncha kali, hata wembe yani huwa naogopa. Sijajua kwa nini lakini
Na ile clip ilienda sana kwenye mitandao, kuna mtu akasema, yani huyu mtu mzima mpaka leo hii anaogopa sindano na kati bondia mzuri kabisa.
ya sijajua kwa nini mimi kweli naogopa Roja, kweli mimi naogopa sindano. Sijui mpaka leo bado naogopa, yani naogopa sana sindano. Yani sina ule
Na utu uzima wote huu.
utu uzima miaka mingapi? 45 au?
Hata kama ni shina kitu na utu uzima unaogopa sindano, unashindwa. Kuna watoto wadogo wanachomwa sindano na wanachekelea, wewe unachomwa sindano unalia.
Nimejikuta sana nimezoea sana michezo ya vita vita, yani mimi hapa kiufupi kwamba tukisema tukae hivi tupigane, tutumie yani tusitumie yani chochote, yani silaha yoyote. Mimi nakupiga Roja, yani mimi nakupiga tena nakupiga kweli, yani sina uoga, sijui kwa nini, yani sijui ni kwa ajili tu yani na maisha nilolelewa, yani hivyo. Lakini mimi hata ukishashika kisu mimi ni muoga. Yani tunapigana ukaanza kushika sijui kisu, mara sijui mikuki, mara yani mimi ni muoga. Yani kutumia silaha bado sio mzoefu sana, yani bado ni muoga muoga.
Kwa hiyo wewe unaogopa sindano ila ngumi uogope.
Yani ya ngumi siogopi, yani mimi napigana na wanaume mazoezini, napigana tunadundana kweli, yani kuna muda napigana, yani nataka kushindana nao mpaka wananiambia wewe mbona unataka kushindana na sisi? Alafu nikitoka hapo natafuta sehemu yangu imetulia kule, nakaa najifungia nalia mwenyewe mtu asinione. Yale maumivu nilopitia. Alafu baadaye kesho tena ikifika tena nikiambiwa naenda tena. Yani mimi sijui kwa nini, yani ngumi ndo sijui kwa nini, yani zimenichanganya kweli yani. Na zinazidi kunichanganya, yani kwamba napenda sana yani. Kwa sababu pia mimi napenda kuwa jasiri. Yani kitu ambacho mimi nakipenda sana, napenda sana kuwa jasiri.
Okay.
Sana.
Sasa fuatilia sana kwenye mapambano yako Jesca, mara nyingi hata wakati mwingine ukitaka kupanda ulingoni kuna ile hali ya mikwala mingi, unaonekana ni mtu ambaye ni jasiri, unaonekana ni mwanamke ambaye pia una mikwala mingi sana unapotaka kuingia kwenye mapambano. Lakini kuna kitu kimoja ambacho huwa unanishangaza. Kwa nini huwa unaogopa sindano kwenye upimaji pale? Mara nyingi nakuonaga ukitaka kuchoma sindano ya kupima afya unaanza kulia. Kwa nini?
Yani sijajua ni kwa nini. Yani mimi naogopa sana sindano kuliko ngumi. Yani ni afadhali mtu anipige ngumi kuliko ni anichome sindano. Yani sina uvumilivu kabisa.
Kwa nini?
Yani bado mimi mwenyewe najiuliza sijui kwa nini. Yani sina uvumilivu kabisa wa kuvumilia sindano. Ila ngumi mimi navumilia kabisa, yani navumilia, yani hata ikitokea hapa nimepigwa yani ngumi na yani hata Mwakinyo ametokea amenipiga ngumi yake ile ilivyokuwa na uzito. Siogopi, nachukulia tu ni kawaida. Lakini yani maumivu nitaenda kuyaugulia mbele huko, lakini sasa sindano pale, yani uvumilivu ule mimi sina. Sijui kwa nini naogopa sana sindano kuliko ngumi.
Na utu uzima wote huu?
Roja, yani hivyo ni vitu vya kawaida. Kila mtu ana kitu chake ambacho anakiogopa. Yani kiufupi mimi sindano yani ndo adui yangu mkubwa kuliko ngumi yani.
Hii kali.
Kali kweli, sio masiara.
Naangalia mikono yako hapa bana, tunaonaga dada mnakuwaga na sugu za mambo yetu yale, mambo yenu, mambo ya mkono mmoja, lakini nakuona wewe una hii sugu si ndio ya mambo ya mkono mmoja yani, au ndio ngumi zenyewe hizi
Mi sugu yangu sio ya mkorogo Roja. Mi sugu yangu ni ya ngumi bwana. Najua mimi kwenye mazoezi nikiwa napiga piga begi sana lile gumu, sometime nakuwa nachubuka na pads, zile pads nyingi ambazo tunashikiwaga na kocha.
ya mazoezi?
Kwa hiyo zinanifanyaga mimi sasa sijui ndo yani mwili wangu ni mlaini laini tu. Ulikuwa hutaki nicheze ngumi ila mimi nimeulazimisha jamani. Sasa kwa yani ikitokea nimepiga kitu kigumu tu inatokea hivyo. Kwa hiyo na mimi nimekubali kwa sababu ni kazi yangu na ni mchezo, kwa hiyo nachukulia poa. Sio hizi hapa.
Hebu tuonyeshe. Kwa hizi ni sugu za mazoezi.
Ya, hizi ni sugu za mazoezi jamani, sio sugu za mkorogo. Mimi situmii mkorogo kabisa kutokana na kazi yangu mimi ni kitu.
Kupigana na wanaume, wewe uko tayari?
Niko tayari. Sasa kwa nini siwe tayari? Kwa sababu hii ndo kazi yangu. Imetokea tumeambiwa tupigane na wanaume, tapigana. Mbona kwenye sparring tunapigana? Mwenyewe kuna wanaume kilo zangu mimi natamani ikitokea ulingoni tupigane, mimi baridi tu, yani tunakiwasha.
Kweli?
Ya, tunakiwasha Roja. Unashangaa?
Bondia gani unamtamani wewe mwanaume?
Sasa hapo unanichonganisha.
Sio kukuchonganisha.
Sijasema yani sio hivyo bwana. Roje, hebu achana na hizo habari, unanichonganisha. Mimi mabondia yote nawapenda.
Si unajua kuna mabondia wengine tunaonaga wanatamba wanapokuwa wanaongea kwamba bana mimi bana wanaume kwamba bana mimi namtaka bondia fulani.
Wanaume.
Kwa hiyo sasa Jesca kwa sababu anasema bana mimi natamani nipigane na mwanaume. Kuna mwanaume unamwangalia unasema huyu mbona mtoto mdogo, mimi namuweza tu huyu.
Hiyo nitakuwa nimefanya dharau kwa sababu unajua wale ni kaka zangu. Hiyo ni dharau kubwa sana. Ila kama ninamhitaji bondia natamani kucheza naye, huwa sisi tunatembeleana kwenye sparring gym. Kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani bondia wa kike kucheza kupanda ulingoni na bondia wa kiume. Hiyo haijaruhusiwa kabisa.
Okay.
Ila kama ataruhusu tutaangalia, lakini sasa haijaruhusiwa. Kwa hiyo kama nitatamani mtu, yani haitokei kwamba eti nasema labda nipigane na bondia fulani wa kiume nimpige, hapana. Ila inatokea kwamba yani natamani bondia fulani wa kiume anacheza vizuri anipe challenge. Sababu tunaamini kwamba mtu fulani anacheza vizuri, nikicheza naye kwenye sparring akinipa zile challenge mimi itanisaidia ulingoni. Lakini sio kwamba eti niende nikamuonyesha. Unajua mwanaume ni mwanaume tu. Nguvu za mwanaume na za mwanamke ni tofauti. Kwa yani hiyo kama natamani bondia fulani nicheze naye, naenda kumuomba sparring nicheze naye, kwa hiyo inakuwa sio vibaya.
Nafanya interview subiri. Sawa. Kwa jinsi ambavyo unavyoangalia kwenye wasanii wetu wa Bongo Flava, nani ambaye pia anafaa kuingia kwenye mchezo wa ngumi kwa wanawake? Ukimwangaliaga
Mimi napenda sana Gigymoney. Yaani napenda yani kwamba ni mtu ambaye amenyoka. Jue japo watu wanaongea hivi wanaongea hivi, lakini mimi naangaliaga vile mtu alivyo. Yaani Gigymoney kanyoka sana. Yaani kwamba yule haigizi, yaani yule ndo alivyo. Unajua watu wengi wamezoea watu wanaigiza sana maisha. Kwamba mimi na act kama ni mtu fulani, lakini kumbe mimi sio mtu fulani. Lakini Gigi yani vile anavyofanya yani ndo alivyo, yani huyo ndo Gigymoney, yani ndo alivyo. Kwa yule na zile akili zake zile zilivyo, yani yule kama akicheza ngumi, aisee atawapiga wengi sana. Mimi namkaribisha Gigymoney akaribie kwenye ngumi.
Okay.
Japo wapo wengi, yani wapo wengi sana. Lakini ningependa sana Gigi kama Wema.
Wema hawezi ngumi yule.
Wema mpole. Yaani sijui, lakini mimi namuona Wema ana upole fulani. Unajua ngumi haihitaji unyonge sana. Yaani ukiwa mnyonge sana nayo watu wanakudharau, unajua. Sasa ngumi inahitaji watu ambao yani wameshavurugwa yani kitambo, yani akili zao kama yani tushavurugwaga kitambo, afu yani unakuja unatuvuruga tena, yani ndio ngumi yani inahitaji watu wa aina hiyo. Ya japo kuna vitu tu ambavyo pia naye Wema akiwekwa kwenye mstari anacheza ni kwa nini asiweze? Mbona mimi nimeweza? Mimi Roje sikuwa hivi. Yaani mimi kwanza mimi nilikuwa ni mpole mbele za watu, yani sio mwongeaji. Japo yani sijui, yani mimi nikiangalia historia yangu mpaka nimeingia kwenye ngumi, yani ni vitu ambavyo viko, yani nikiangalia ni vitu tofauti sana. Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa nasomea uandishi wa habari, napenda mambo yenu haya kutangaza tangaza. Nikawa kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sijavitegemea kama siku moja nitakuja mimi kucheza ngumi. Nilikuwa tu mtoto mstaarabu mwenye heshima zake, sina, lakini ndio ikatokea, huwezi jua kipaji kimeibuka. Na pia familia yangu ilionizunguka, Jafet Kaseba, Pendo Njau ni watu ambao wako kwenye masumbwi. Ukiangalia Pendo Njau sasa hivi ni referee wa kimataifa kabisa, international. Kwa hiyo ni watu ambao wameniinspire sana mimi kuingia kwenye ngumi. Kwa hiyo nimejikuta niko kwenye familia ya vitasa. Nikaona kwa nini nakuwa mnyonge, kwa sababu sometimes mnaweza mkaenda sehemu vurugu ikatokea, Pendo akafa. Yaani akaituliza, yani ni mwanamke, kwa sababu tushawahi kuvamiwaga na wanaume walikuwa kama sita, lakini Pendo aliweza kuwamudu wote sita. Kile kitu kilinishangaza sana, nikamwambia mama, na mimi nataka. Lazima na mimi yani lazima na mimi unifundishe hivyo unavyofanya. Sababu yeah, so kwamba nia sio kwamba tupigane ili tujifunze mazoezi ili tukapigane na watu.
Kupigana na wanaume sita.
Ila ni kwa ajili ya yani kwamba imetokea, unajua hii bongo bwana. Imetokea popote umepita watu hawakujui. Umevamiwa na majambazi. Unajilinda vipi? So unaanza umevamiwa, unaanza eti unatupa chukua, unampa simu, sio unatoa pochi, unaanza kumwambia nina laki mfukoni, unampa. Yote ya nini? Kama tukiwashe, kama tunakiwasha tunakiwasha. Yaani tunakiwasha mpaka mwisho wa pambano, yani mshindi anajulikana mwisho. Yaani bora niibiwe wakati nimepambana kuliko niibiwe kinyonge kwamba yani nimekupa tu, yani kwa sababu eti huyu ni jambazi, kwa sababu sijui hawa ni wananiweza sana.
Ndo nimeamua eti mimi mwenyewe kwa sababu naogopa niwape vitu vyangu huo mchezo uishi. Yaani hiyo vita haiishi, vita inakuwa bado mbichi. Yaani hiyo vita inatakiwa iendelee mpaka mwisho ajulikane Sterling ni nani wa hiyo vita. Ya hivyo yani japo nia yetu sio kupigana ili kuja kuwapiga wanaume. Watu wanatuelewa tofauti sana. Sisi mbona ni wadada wazuri tu. Kwani nyie hamuoni? Yani si mbona hatuna baya? Yaani hiyo ni kazi tu kama kazi nyingine. Yaani tunaweza kila kitu. Kazi za nyumbani tunaziweza. Mimi najua kazi zote, kupika, kumfulia mume, kumwandalia, yani kila kitu.
Mbembeleza.
Tena mimi yani jamani niko romantic sana yani. Mimi najua kumbembeleza mwanaume kuliko hata mke wako wewe.
Bwana bwana.
Yani nabembeleza hatari yani.
Wewe huyo?
Mimi huyu yani nakwambia nikiwa yani mimi nikitoka kwenye kazi zangu mimi ninavuaga glavu. Glavu zinakuwa pembeni nakuwa mwingine kabisa yani ni huyo ni Jesca mwingine. Yaani ndio maana hata mimi ukinikuta nyumbani huwezi kunijua ni bondia. Kwa sababu mimi najichukulia mimi ni mwanamke na hii ni kazi. Baada ya kazi kuna mambo mengine. Kwa hiyo nikimaliza kazi mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo lazima nijue na nisiwakatishe tamaa wanaume ambao wanataka kuja kuwaoa mabondia wa kike. Sisi hatuna baya, sisi tunajua kila kitu. Yaani unakuta saa nyingine mnavovihisi ni tofauti na sisi ambavyo tupo. Yaani unakuta sisi ndo tunajua vitu vingi kuliko hata wale wake zenu ambao wapo nyumbani ambao hawachezi michezo hiyo. Unakuta sisi tumewazidi vitu vingi sana. Tunakuwa tunavijua ila ndo hatuwezi kuonyesha hivi hivi, unajua tunalinda brand bwana, unajua si ya. So unajua tena.
Jesca, nashukuru sana mshikaji wangu.
Yeah. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.